Mchumba, huyo mchumba ameachiliwa kwa ajili yako, mlango umefunguliwa kwa ajili yako.
Ndio.
Lazima tutambue hilo kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusogee tena kidogo, naomba tusogee tena kidogo, tusogee tena kidogo.
Amen.
Twende Isaya 22 mstari wa 22. Isaya 22 na mstari wa 22. Isaya sura ya 22 na mstari wa 22. Aliyepata karibu
Isaya 22 na mstari wa 22.
na mstari karibu.
Neno nasema hivi: na ufunguo
Ndio, ndio.
wa nyumba ya Daudi
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
nitauweka begani mwake,
itaweka begani mwake,
yeye atafungua wala hapana atakayefunga,
yeye atasimama kufungua, wala hapana atakayesimama kufunga. Tena
naye atafunga wala hapana atakayefungua.
naye atafunga, hapana atakayesimama kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Shangilia Yesu kwa Bwana.
Amen.
Yesu tena makofi ya shangwe.
Amen.
Neno la Bwana limesema ataweza kuachilia ule ufunguo tena, atauleta mabegani mwako, tena atakukabidhi mikononi mwako, tena atakupatia kwenye mikono yako ule ufunguo wa kufungua. Hata kama alifunga ile milango, ile milango uliyoifunga, iwe walifunga kwa makufuli ya shaba, iwe walifunga kwa milango ya chuma, lakini Mungu yeye anakupatia ufunguo wa kufungua hiyo milango.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu anakupatia ufunguo wa kufungua hiyo milango, kwamba wao wanakuja kufunga.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa maana wewe unataka kuingia kumtumikia Mungu, wewe unahitaji kumtukuza Mungu, wewe unahitaji kumwabudu Mungu, wewe unahitaji kuweza kuimba na sauti nzuri, lakini wao wanafunga usiweze kupata wokovu.
Ndio. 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 Ndio.
Wanafunga ili uweze kuacha Mungu, si ndio? Maana kwamba kumtumikia Mungu, si ndio?
Hey! Ndio.
Usiweze kumtafuta Mungu hata katika shida yako, usimtazame Mungu hata katika mahitaji yako, usimlilie Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Daudi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, katika haja ya moyo wangu nilimlilia Bwana, Bwana akanisikia na kunijibu mahitaji yangu.
Ndio. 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 Ndio yangu.
Kwa hiyo hata na wewe lazima ule ufunguo uliopewa usimame kwa habari ya kufungulia mahali ambapo alipokufunga.
Amen.
Bwana Yesu sasa, lazima usimame kufungua kwa kitu chochote ambacho kilichokufungia maishani mwako.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu sasa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima utambue kwamba unao funguo. Sema mimi ninao funguo.
Mimi ninao ufunguo.
Sema mimi ninao hapa funguo wa kufungua kila kitu.
Mimi ninao hapa ufunguo wa kufungua kila
Hata nifunguapo hakuna afungaye, hata nifungapo hakuna funguaye, hata nifungapo hakuna funguaye.
kitu. Nifunguo, hakuna afungaye. Hata nifungapo, hata nifungapo, hakuna funguo.
Chapia Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Chapia tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nisogee tena wapendwa, tusogee tena. Twende Joshua, twende Joshua sura ya 6, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 17. Aliyepata karibu, karibu aliyepata.
Mstari wa kwanza.
Joshua sura ya 6 mstari wa kwanza, karibu aliyepata.
Basi Yeriko
Basi Yeriko
ulikuwa umefungwa kabisa
ulikuwa umefungwa kabisa
kwa sababu ya wana wa Israeli,
kwa sababu ya wana wa Israeli.
hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka Wala hapana mtu aliyeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeriko alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeriko ilipokuwa imefungwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, si ndio? Sasa ile Yeriko ilipokuwa imefunga, maana kwamba pasipatikane mtu wa kuingia ndani ya Yeriko. Hata na wale wana Israeli walikuwa tayari washaingia ndani ya Yeriko, kutokana jinsi washaifunga, hakuna mtu wa kuruhusiwa sasa aweze kutoka nje, aweze kutoka ndani aende wapi? Nje. Ni kwa sababu aishafungwa kwa ajili ya wajua, wanaweza kufunga kwa